Kwa majina ni Dennis Wanjala. Tumekuja kureact kwa hii maneno. Tumemuona Uhuru Kenyatta akiwa pale State House, na sisi kama wananchi tunajua Uhuru Muigai Kenyatta alienda State House kwa kuhold meeting ya SADC ya maneno ya DRC. Sasa William Kipchirchir Ruto akachukua advantage hiyo ati ameoda mapolisi wapaki magari za Uhuru Kenyatta mbali, ati ndio Ruto apate nafasi ya kupiga kipindi. Ruto akaanza kutembea na rais State House, ati anamuonyesha State House vile ametengeneza, ati hiyo PR, ati ndio sisi tufikirie Rais Uhuru Kenyatta ati ameungana na William Ruto. Mimi nataka kuambia William Ruto, wajinga waliisha Kenya. Tunajua Uhuru Kenyatta alikuwa ameenda kuhold meeting na yeye ndio chairman wa hiyo meeting ya kuleta peace kule DRC. Sasa wacha hii utapeli yako ukoni maneno yenye umekuwa ukifanya, ati mnaambia mabloga ati wa post post ati Uhuru Kenyatta ameungana na William Ruto. Bwana Rais, wacha tukwambie, sisi tunajua Uhuru Kenyatta hajaungana na wewe. Uhuru Kenyatta anafanya kazi ambaye alipewa ya kuleta amani DRC. Sasa William Ruto, wacha hiyo utapeli yako. Tulishakujua wewe ni muongo, wewe ni mtapeli, wewe haufai kukua hata rais. 2027 tumekupangia. Na Uhuru Kenyatta ako kwa hii mrengo ingine ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i. So mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Uhuru Muigai Kenyatta hajaungana na Rais William Kipchirchir Arap Ruto. Hii ni ukora wa Ruto amekuwa akitufanyia kila wakati. Ate kila siku, kila saa Uhuru akionekana kule State House, labda ni mkutano ya East Africa, anaanza kumtembeza kule State House akimpigisha mastori na makamera ameweka kila mahali, ati sisi tufikirie Uhuru Kenyatta anafanya kazi na Ruto, ati wameungana. Ni uongo, utapeli mkubwa ambaye rais amekuwa akifanya, na sisi kama wananchi tunajua William Ruto ni one term. So mimi nataka kuambia wananchi msijali, Uhuru Kenyatta hajaungana na William Kipchirchir Ruto. Wacha niambie wananchi ukweli.
Ukweli.
Hii serikali ya Kenya ni ya watu wawili, Raila Amolo Odinga na William Kipchirchir Arap Ruto. Na mimi nataka kuambia wananchi, hii Kenya sisi tunateseka sababu ya hao watu.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukiangalia saa hii so far pesa isirculate kwa wananchi. Kwa nini pesa isirculate? William Ruto na Raila Odinga walichukua hiyo pesa wakaenda nayo. Pesa ya chakula ya shule hakuna. Pesa ya healthcare hakuna. Pesa ya school fees saa hii ya shule wamesema ati kila mzazi aanze kujilipia. Mimi nataka kusema hivi wananchi, sisi kwa pamoja tuungane pamoja ili tusafirishe William Ruto na Raila nyumbani. Tusipofanya hivyo, sisi tutaumia kama wananchi. Hii 2027 sisi tunajua kama sisi watu ambao tunatoka ile sehemu ya magharibi. Jana tuliona kipindi pale Karen, na hiyo kipindi sisi hatukuenda hiyo kipindi, lakini mimi nataka kuambia watu wa magharibi wasijali, Joshua ako sawa na hakuna mtu anaweza fukuza George Natembeya kwa chama. George Natembeya ndiye amefanya DAP na shine. Kuna kijana mwingine ako pale parliament, mafi yake kutoka aanze kukunia akiflash haijaifika Ruai, anaitwa PK.
Yawa.
Huyu kijana nimemuona kwa media kila siku anapiga Natembeya, kila siku ametumwa na nani? Na Eugene apige Natembeya. Mimi nataka kuambia PK, PK hana track record yoyote ya maendeleo. Anakuja wao kutupigia kipindi alitengeneza jiji KMTC. Ati hiyo ndio anakuja kutuambia ati wale wamama wako huko wanakulanga KMTC. Mimi nataka kuambia PK, heshimu George Natembeya. Na kama hutamheshimu George Natembeya, George Natembeya si klasi yako. Huyo ni mtu saa anapendwa na magharibi yote.
Na hata nyinyi mlijionea vile George Natembeya alikuwa na Eugene Wamalwa pale Malava. Nani alikuwa anasikika? Sio Eugene. Ni nani? Ni George Natembeya. Mpaka wakiambia George Natembeya kwanza wapige tawe kidogo. Sasa nimeona saa hii Eugene ati anapanda kwa mgongo anatembea ati akule ile star ya George Natembeya amebeba. Mimi nataka kuona nani Eugene. Nataka kumpea warning. Hiyo chama ya DAP si ya mama yake. Na mimi nataka kumwambia ukweli. Jana sisi hatukuwa tunataka kukuja kukuvamia. Tulipigiwa masimu, lakini mkubwa yetu George Natembeya akasema msikuje, wacha nitapambana peke yangu. Lakini nataka kuambia Eugene, ile siku utataka vita kwa hiyo chama, tutakufukuza na hata utakaribia kwa hiyo mlango. Sababu saa hii mtu ambaye anasikika Western Region ni George Natembeya. Eugene amekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Eugene amekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki. Atuonyeshe ni barabara gani alitengeneza kule magharibi.
Hakuna.
Eugene, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, wote tunaika kwa kikapu moja. Wheelbarrow iko tayari, wakwende kabisa. Hatutakubali. Western, we want new people.
New leaders.
New leaders like Edwin Sifuna. New leaders like Caleb Amisi. New leaders like Okiya Omtatah. New leaders like Ababu Namwamba. Those are young leaders in Western region. With George Natembeya as a leader who is going to take these people to Canaan. So 2027, I want to tell my community, God has given us a son, a son who is going to make sure that we reach Canaan.
Which Canaan?
Wale wengine walikuwa mabroka kama Raila Odinga. Amekuwa akichukua Waluhya anapeleka maendeleo Nyanza. Nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, sisi tuko nyuma yako, na yoyote atataka vita ya magharibi kama huyu mama anaitwa Eugene, amee ndevu ndiye akuja alete vita.
Wewe heshimu viongozi bwana.
Asante.
Haya.
Eugene mama.